Za Mungu hazina majuto. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe wa leo. Kwa kifupi tu, kwa sababu kuna mambo iko mbele yetu, kwa sababu ya ile mambo iko mbele yetu, kwa hivyo ujumbe nitakuletea kwa kifupi sana. Kichwa cha ujumbe kinasema baraka za Mungu hazina majuto. Baba, ni kwa jina lako Yesu na kushukuru mfalme kwa wema na ukuu wako. Takatifu Mungu wa mbinguni, hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu. Umetukuka Bwana, umetamalaki. Asante kwa uzima na uhai. Asante kwa rehema na fadhili zako umetukirimia. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu wetu. Asante kwa majira na wakati kama huu. Watoto wako wako mbele zako, unawajua kwa majina. Na kuita Roho Mtakatifu wa Mungu uweze kuhudumia kila moja. Sema nao kwa njia inaeleweka. Kristo Yesu, ulisema neno lako halitakurudia bure. Ninakuita Bwana utimize kusudi uliokusudia na neno lako. Mtumishi wako nitumie jinsi upendavyo. Mimi ni chombo tu, nisionekane bali ni wewe Yesu, onekana mahali hapa. Kila roho ya kuchanganyikiwa, kila roho ya kudharau neno, kila roho ya kusinzia wakati injili inahubiriwa, ninaikamata naifunga kwa jina la Yesu na kuita Roho wa Mungu tawala. Asante Yesu, asante Mungu wetu. Kwa jina lako Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na hata kuamini. Wote kwa pamoja sema amen. Wote kwa pamoja sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe kinasema baraka za Mungu hazina majuto. Proverbs, tuende pamoja kitabu cha Proverbs ama Methali. Methali 10. Methali 10. Proverbs chapter 10. Methali 10 mstari wa 22. Mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Amen. Amen. Hebu pigia Kristo makofi mazuri. Baraka za Bwana hutajirisha. Baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hivyo baraka za Mungu hazina majuto, ama baraka za Mungu haiwezi leta huzuni. Kile ambacho ni baraka Mungu amekupea haiwezi mwishowe ikuletee huzuni. Ndio maana ujumbe unasema kwamba baraka za Mungu hazina majuto. Sasa hivi unajua kuna watu wako na mali lakini si eti wamebarikiwa. Jambo la kwanza tuulizane, baraka ni nini? Jambo la kwanza unatakiwa ujiulize, baraka ni nini? Baraka ni nini? Maana kila mtu hapa anataka baraka. Wangapi wanataka baraka? Wangapi wanataka baraka? Amen. Sasa baraka ni nini? Baraka ni nini? Ni nyumba? Ni magari? Ni pesa? Ni mashamba? Baraka ni nini? Unajua kuna watu wako na hizo mali lakini sio baraka. Kuna watu wako na hizo mali lakini hawajabarikiwa. Kuna watu wako na magari, kuna watu wako na mashamba, kuna watu wako na pesa lakini sio baraka. Maana kuna watu wametumia njia za uovu kujitajirisha. Kuna watu wametumia njia za uovu kujitajirisha. Na ndio maana andiko likasema kwamba kufanikiwa kwake mtu mpumbavu kutamwangamiza. Leo kuna watu wametumia shortcut, njia za mikato, corruption. Amejenga nyumba, ako na mashamba, ako na pesa zimejaa kwa account. Kama mwingine juzi alikuwa anaonyeshwa kwa media.
Ikifika 10 nakata alafu ingine.
Kama mwingine alikuwa anaonyeshwa anafanya kazi kwa wizara ya shamba, ya ardhi.
Ikifika 10 nakata alafu ingine. Nakata tu hapo.
Yeye ni waziri tu wa kawaida, yani ni ofisa wa kawaida. Ofisa tu wa kawaida kwa Ministry of Land. Alafu jamaa ako na pesa zingine hazijulikani alitoa wapi. Sasa mtu kama huyo hauwezi sema ni baraka. Hizo sio baraka. Kuna watu wako na pesa lakini sio baraka hizo. Huwezi sema ni baraka. Kuna watu wako na mashamba lakini wametumia corruption. Wametumia corrupt way. Hebu sikiliza andiko vile inavyosema.
Kitabu kile cha Yeremia. Yeremia 17 inasema hivi. Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 11. Yeremia 17 mstari wa 11. Kama kwale akusanyaye makinda asiyozaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Kwa hivyo kuna mtu anaweza tumia njia za mikato ajipatie mali, na mtu kama huyo hawezi sema amebarikiwa. Kuna watu wametumia njia za mikato, na ndio maana andiko likasema kwamba kama vile kwale. Kwale ni aina ya ndege, kama vile kuku. Ni ndege anafanana kuku, lakini anakuwa kule msituni. Sasa huyu kwale saa zingine anachukua vifaranga wa kwale mwingine. Huyu kwale anachukua vifaranga wa kwale mwingine. Wakati ule kwale ama wakati wale vifaranga inafikia mahali vifaranga wanajua huyu sio mama yetu. Vifaranga wanapojua huyu sio mama yetu, wanamtoroka yule kwale. Andiko inasema ndivyo ilivyo yule mtu anayejipatia mali wala si kwa njia ya haki. Katikati ya siku zake ile mali itamtoroka na mwishowe ataonekana mpumbavu. Wale wanatumia corruption kujitajirisha. Ndio maana baadaye unakuta unasikia mtu amekuwa mgonjwa, amepelekwa India, amepelekwa ng'ambo, ugonjwa haionekani na mtu anaendelea kudhoofika. Yaani ni Mungu anaachilia tu jambo iweze kula ile pesa yote alikuwa amejipatia kwa njia za uongo. Ile mali yake yote inaisha hivyo, kwa sababu ile mali hakuipata kwa njia ya haki. Najua mahubiri mengine kama hayo, najua watu wengi watakagi mahubiri kama hayo. Maana najua wengine hapa kuna watu wamenunua shamba lakini sio kwa njia ya haki. Kuna mtu amenunua shamba, kuna mtu amejenga nyumba, ile mabati uliiba kwa kampuni, ile simiti uliiba kwa kampuni. Unajua hiyo nyumba haujaijenga kwa njia ya halali. Sasa mahubiri kama haya watu wengi watakaye kusikia. Andiko inasema kama vile mtu, kama vile kwale akusanyaye vifaranga asiyozaa, ndivyo alivyo yule mtu anayejipatia mali wala si kwa njia ya haki. Katikati ya siku zake ile mali itamuacha na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Sasa hebu tujiulize, baraka ni nini? Baraka ni nini? Maana baraka sio manyumba. Tunaweza tukakupea Hilton kuanzia leo, tukwambie Hilton ni yako, ama tukwambie area yote ya Nairobi chukua ni yako. Lakini kama hakuna baraka ya Mungu ndani yako, baada ya muda ile mali yao yote itaenda na utabakia vile ulivyokuwa mwanzo. Ndio maana leo shangaa unakuta mtu amepata milioni moja, milioni 1, labda ameshinda jackpot. Nasikia eti ameshinda jackpot, ametumia njia nyingine, amejipatia pesa, lakini baada ya muda ile pesa yote imeisha hivyo, anabakia tu maskini vile alivyokuwa, kwa sababu ndani yake hakuna baraka ya Mungu. Maana vile andiko limesema kwamba baraka za Mungu hachanganyi na macho na huzuni. Baraka ya Mungu haichanganywi na huzuni. Anasema baraka ya Mungu hutajirisha. Sasa baraka nataka ujue kuanzia leo, baraka sio manyumba, baraka sio gari, baraka sio pesa. Hebu tusikie baraka ni nini. Wacha tusikie baraka ni nini. Wacha tusikie baraka ni nini. Kile kitabu cha Mwanzo, Genesis. Wacha tusikie baraka ni nini. The book of Genesis. The book of Genesis. Wanang'ang'ana kutumia njia ya mikato ndio uone uko na gorofa, ndio uone uko na shamba. Sasa sikiliza baraka ni nini. The book of Genesis ama Mwanzo 27:27. 27:27. Tunataka tujue baraka ni nini. Tunataka tujue baraka ni nini. The book of Genesis ama Mwanzo 27:27. Sikiliza vile Biblia inavyosema. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Akambariki akasema, tazama,